Bunge lilizizima kila aliposimama kutetea hoja yake, lakini kikubwa ni uamuzi wake wa kupinga biashara na matumizi ya dawa za kulevya. Lakini umaarufu wa Amina Chifupa haukuanzia bungeni tu. Aliongoza vyema kipindi cha Chuchuchu na baadaye show kali ya Bambata, huku chachu yake ikiwa ni baba yake mzazi Mzee Hamisi Chifupa. Leo wote wawili hawapo duniani, wametangulia mbele ya haki. Baba Mzee Chifupa amemfuata mwanaye kipenzi baada ya kuugua kwa muda mfupi. Akiongea na Clouds TV nyumbani kwa marehemu Mzee Chifupa, mtoto wa marehemu Hussein Chifupa amesema.
Baadaye akapelekwa katika hospitali ya Muhimbili, akawa amelazwa kwa muda wa wiki nzima, na juzi aliweza kupewa ruksa kwa maana ya kwamba siku ya Jumatatu arudishwe kwa ajili ya kuendelea na mazoezi baada ya kuonekana hali yake inaendelea vizuri. Lakini baada ya kurudi nyumbani, bahati mbaya hali yake ikawa ni yenye kubadilika mpaka jana jioni akawa ni mwenye kufariki.
Baadaye akaelezea utaratibu wa kifamilia juu ya shughuli za mazishi.
Sisi kama familia tuna mpango wa kukaa pamoja kwa ajili ya kuangalia namna gani tunaandaa utaratibu wa kuweza kumstiri baba yetu kama ambavyo ilivyokuwa kawaida, mwanadamu anapokufa basi ana haki ya kuzikwa. Kwa na sisi tutakutana kwa sababu mzee ana ndugu zake kutoka sehemu tofauti na mpaka sasa hivi hawajafika. Kwa hiyo tukiwafanyia subra, basi tunakaa ili tuweze kupanga taratibu za kuweza kumstiri na kumwombea dua mzee wetu ambaye ametangulia mbele ya haki.
Marehemu Mzee Chifupa alizaliwa tarehe 23 mwezi wa 7 mwaka 1947 huko Pongwe, Tanga, na kupata elimu yake ya msingi katika shule ya msingi Tanga, na baadaye akasoma shule ya ufundi ya Moshi kabla ya kujiunga na chuo kikuu nchini Urusi, na aliporudi akajiunga na jeshi. Katika vyeo vya kisiasa, marehemu Mzee Chifupa aliwahi kuwa katibu wa CCM mkoa wa Mara na baadaye Lindi. Uongozi wa Clouds Media unaungana na watu wote kuomboleza msiba wa marehemu Mzee Chifupa, na tunamuombea kwa Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu pahali pema peponi. Amin.